Unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Hatimaye mwanamuziki Diamond Platnumz siku ya juzi alizindua tamasha la WASAFI Festival ambalo tulishuhudia likihudhuriwa na baadhi ya wasanii mbalimbali ambao walikuwa wamealikwa kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa tamasha la WASAFI Festival ambalo litakwenda kuanza tarehe 14 mwezi huu wa 9. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuzindua tamasha hilo la WASAFI Festival ambalo litaanzia mkoani Mtwara katika jimbo la Ruangwa, hatimaye Diamond Platnumz siku ya leo amemtangaza mwanamuziki IBRA kutoka record label ya Konde Gang kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ataungana na wasanii wa Wasafi. Hii imekuwa ni surprise ya kwanza kwa Diamond Platnumz kumtangaza IBRA kuwa ni miongoni mwa wasanii watakaoshiriki katika matamasha WASAFI Festival kwa mwaka 2024. Lakini pia tamasha la WASAFI Festival ni tamasha ambalo huwa linafanyika kila mwaka. Hili ndio tamasha kubwa zaidi kwa hapa Tanzania ambalo huwa linakusanya wasanii mbalimbali wakienda kuperform katika mikoa hiyo. Upande wa IBRA, hii ndio itakuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki katika tamasha kubwa la Wasafi. Kwa upande wa wasanii wa kike wameongezeka pia wasanii wa kike akiwemo mwanadada Angela, yupo pia Shilole, Abigail Chams, yupo pia Laksha. Tamasha la Wasafi limeboreshwa zaidi hasa kwa upande wa wasanii wa kike ambao wameongezwa ili kuongeza nguvu zaidi. IBRA pamoja na wasanii wengine. Wapo weusi pia kunaongezeka katika tamasha la WASAFI Festival. Kwa hiyo tutarajie kuona tamasha hili la WASAFI Festival kwa mwaka huu wasanii kupata mkwanja wa maana kabisa la WASAFI Festival kwa mwaka 2024. Lakini pia mtazamaji, na wewe unaona nafasi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na IBRA pamoja na wasanii wengine kuongezwa.